Sasa nataka uanze kuniambia fashion police fulani ya kinyama. Nimeona una saa ya kibabe hapa, una hereni za kibabe, una viatu. Viatu kiasi, umechukua kiasi gani?
Kiatu sijui 70,000.
70.
70,000 nimenunua muda mrefu of course.
Okay.
Nimeamua tu kuivaa kwa sababu kinaendana na nguo. Unajua bwana, kupata kiatu kinachoendana na nguo ni shughuli. Unaweza ukavaa Travolta kwenye jumpsuit usipofanya masiara. Kiatu 70,000.
Yeah.
Hii jumpsuit kiukweli inauzwa 150,000 kwa Nancy Supermodel Kinondoni. Saa nimepewa zawadi na Jonijo Hair, alivyoenda kuleta nywele aliniletea as a gift.
Yeah.
Hii ni choka ambayo ni 10,000 tu.
Okay.
And what else? Hereni 15,000 bana hizi za kibabe.
Za kibabe.
So gold, kopo hili litapauka soon.
Kopo.
Yaani ni la muda, huwezi kusema nitavaa miaka yote kwamba this is gold, no. Ni ya muda, nitavaa mwezi, mwezi mmoja na nusu basi.
Kwa nini unanunua vitu ambavyo sio original?
It's OG, kama mwezi na nusu tu mwenyewe ni OG, maana kuna vingine vinakaa asubuhi kimepauka.
Eh?
Vipo kila kitu kina grade yake, unajua?
Na watu wanavaa hizo.
Watu wanavaa makopo kweli kweli, tena midabwasha.
Ya hatari.
Sasa ninapokuambia si bado tunasema ukweli, hereni 15,000. Mtu akwambia hereni ya milioni ukiangalia hivi low but.
Haifai.
Uongo, mimi nimechoka.
Okay.
Siwezi mambo ya uongo.
Kitu gani ambacho umeenjoy hapa kwenye party, Gigy Money?
Vingi nimeenjoy watu kwangu. Mimi napenda kuona, nimeenjoy attention, nimeingia kama Kim Kardashian hivi, kamera kamera. Unajua bongo nao tuko nyuma, kila mtu naye star. Ukiona tena watu wana appreciate nimeingia, unajiona kumbe aso zangu zinalipa. Nimeaso, kumbe kamera zinanifuata. Zamani unaingia sehemu unatafuta unajibanza watoto hawajui upo. Lakini ukiingia kamera, yani nimeenjoy watu walivyonipokea. Sababu wameingia wengi lakini ambao attention yangu tofauti kidogo. Kwa hiyo nimeaso.